Naitwa Jacob Steven, ni mwigizaji na mtayarishaji wa filamu za Tanzania kupitia kampuni yangu ndogo ya kutengeneza filamu inaitwa Jerusalem Films. Na kipekee naishukuru sana wizara chini ya Waziri Hamisi Kigwangalla. Kama mlivyoona, hii ni nafasi, fursa nyingine tena napata, ni bahati na ni kitu cha kumshukuru sana Mungu, kwa sababu nilianza na Mlima Kilimanjaro. Maajabu niliyofanya katika Mlima Kilimanjaro, nyinyi ni mashahidi. Nimeweka historia ya kuwa mtu mwenye uzito mkubwa duniani kuweza kupanda mlima ule, na niliupanda kweli, nyinyi mkiwa ni mashahidi, na imewamotivate watu wengi kupanda. Kwangu mimi ni kitu kikubwa sana kilikuwa kile. Lakini nilishiriki pia hivi karibuni katika ziara nyingine ya Burigi Chato, ambapo nilijionea vitu vikubwa na vya ajabu, mbuga mpya kabisa ile ambayo inaanzishwa. Nilishiriki na nikaona wanyama na nikapata bahati ya kufahamu pia historia kwamba wanyama wengine hawapo na watawekwa pale. Nilifurahi mno. Sasa tuko kwenye Twenzetu Kinature. Mimi kama producer, hii kwangu ni fursa kubwa sana, kwa sababu tunapoandaa filamu zetu, moja kati ya vitu ambavyo tunavizingatia ni locations, sehemu ambazo tunachukua picha. Na wakati mwingine inatubidi kuchukua picha nyingi sana mijini, na tukijaribu kuchukua sehemu zingine za vijijini ama za mbuga, tunachukua sehemu ambazo tumeshawahi kuziona, lakini tulikuwa hatufahamu kwamba kuna sehemu nzuri tunazoweza kuchukua picha na zikaweza kutangaza utalii wetu au kutangaza nchi yetu kwa kiasi kikubwa sana. Nilijionea nilivyoenda Burigi, sehemu mbalimbali ambazo nimeziona. Lakini kwa jinsi ambavyo nimeambiwa kuhusu ziara hii ya Twenzetu Kinature, kipekee nawashukuru sana TFS kwa nafasi hii, kwa sababu sasa kule hasa ndio kwetu. Kama kuna sehemu nzuri za kuchukua picha ni sehemu za namna hiyo ambazo hata mtu wa nje akiziona atasema, hii Tanzania kweli kweli ni nchi tofauti. Kama ambavyo tunafahamu, unaweza ukawa hujafika London, hujafika Ugiriki, lakini through picha unaweza ukajua ilivyo. Kwa sisi tuna nafasi kubwa sana ya kutangaza kupitia filamu zetu. Lakini mbali ya kwenda kuona sehemu zile ambazo zitatusaidia sisi kupiga picha, lakini kazi yetu sisi ni ngumu na ina stress sana. Kuna saa tunataka utulivu wa akili. Sehemu hii ninayokwenda safari hii, nimeambiwa na waheshimiwa kwamba ndio sehemu mahususi kwa utulivu wa akili. Kwa hiyo bado nawashukuru sana kwa kupata fursa ya kwenda huko na kupata utulivu wa akili ambao ni kitu kizuri sana. Ingawa Watanzania wengi tunachukulia ni kitu kidogo, lakini ni kitu kizuri sana kwa sababu ukitoka huko unapata nafasi nzuri ya kuanzisha kile unachokifanya kwa nguvu zaidi kuliko mwanzo. Asante sana, na nitatumia fursa hii kuonyesha sehemu hizi katika filamu zangu. Nashukuru sana.
Naitwa Queen Elizabeth Makune, Miss Tanzania mwaka 2018, lakini pia ni balozi wa utalii wa ndani. Awali ya yote ningependa kuanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha hapa mchana wa leo. Na kwangu mimi kama Miss Tanzania, hii ni fursa adimu na nadhimu sana kwangu. Nikiwa Miss Tanzania, nilipata nafasi ya kuelewa utajiri wa maliasili na utalii ambao Tanzania imejaliwa. Kwa kuyafahamu haya, nilianzisha kampeni ya Twenzetu Kutalii, ambayo nia yake kubwa ilikuwa ni kutangaza vivutio vya utalii vilivyopo nchini Tanzania. Kwa hiyo nina furaha kubwa sana kushiriki kwenye kampeni hii ya Twenzetu Kinature. Nafahamu ya kwamba Twenzetu Kinature itajikita zaidi kutangaza hifadhi na misitu zilizo chini ya wakala wa misitu TFS. Kwa hiyo nitoe rai kwa Watanzania, hasa msimu huu wa sikukuu, ndio wakati sahihi wa kwenda huko kinature nature. Baada ya mshike mshike hapa mjini joto, tukapumzike huko maporini, au sio? Kwa hiyo pongezi kubwa sana kwa TFS kwa ubunifu mkubwa.